Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni hivi punde kuhusu star wa mziki nchini Nigeria anayeunda kundi la mziki la P Square. Huyu Paulo bana aliumia mguu baada ya tamasha lililokuwa linafanyika weekend iliyoisha huko Libya. Kupitia ukurasa wa Insta story ya Rudeboy ambaye huyu ameweka video akimuonyesha aliumia mguu huku kaka yake pacha Peter, yani huyu aliumia mguu huku kaka yake akiwa anamwangalia. Wawili hao walifanya show kubwa sana huko Libya na kupokelewa na watu, maelfu ya watu na mashabiki kwenye uwanja. Hebu tuende tukatazame video hiyo kisha tunarejea ili kusoma taarifa za ulimwengu. Tukatazame video kisha tunarejea. Baada ya kuona tamasha hilo bana likiendelea, walipokelewa na umati wa watu wengi sana, ni mamia, maelfu ya watu walipokelewa nao bana kule, na nadhani umejitazamia we mwenyewe msikilizaji wetu wa Safi Online. Lakini wa ulimwengu na wenyewe hawakuacha, walishusha komenti zao bana pale chini. Anamaanisha bro bado ana kinyongo na dogo. Inamaanisha bro bado ana kinyongo na dogo, kwa sababu dogo pale si aliumia, afu dogo alikuwa anamwangalia. Lakini hatujajua, labda tu ni moja ya kujisahau hiyo vibe. Kuna wengine walishawahi kuingia chini ya jukwaa wakiwa Sumbawanga. Hawa ni Wasafi anawazungumzia, walishawahi kujikuta wako chini ya jukwaa bana. Limeporomoka jukwaa lime. Huyu hapa msikilizaji anasema acheni uchochezi wa kikuda. Nyie sasa ulitaka aache kuperform kisa mwenzie kaumia. Hata Diamond na Rayvanny walivyoanguka kwenye show Sumbawanga, show iliendelea kama kawaida. Tatizo lenu Clouds na EFM na mambo ya kuchochea wasanii sana, na nadhani hao ni wa TZ. Huyu bana huyu anasema nadhani hao ni wa TZ. Wa kuchochewa kama nyumbu. Kwa hiyo unamaanisha wasanii wa TZ wanachochewaga kama nyumbu. Huyu ni Benjamin bana. Kaweka komenti yake pale bana, waache kuchochea bana. Lakini kila mtu ana mawazo yake, yani kila mmoja huwa na mawazo yake. Hawa jamaa zaji bora wa miaka yote, hatari wakiwa jukwaani. Hawa jamaa ndo watumbuizaji bora wa miaka yote, hatari sana wakiwa uwanjani. Wakiwa jukwaani bana, hawa jamaa inasemekana ni watumbuizaji bora. Ela ngumu wewe, endelea kupiga vizinga. Ela ngumu wewe, endelea kupiga vizinga. Msikilize. Sasa hapo anamwangalia kivipi? Hawa hawajui mziki, poleni. Hawa hawajui mziki, amewapa pole. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Safi Online, napenda kukusogezea vitu hivi vya moto moto na kuomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo tu iguse mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza punde tutakapokuwa hewani. Chawa Safi Online ndo habari ya mjini.